Nazitaja sifa zake, wangu penzi mwenzenu nampenda sana. Ukiacha mambo yake, lake penzi daima linanichanganya. Nazitaja sifa zake, wangu penzi mwenzenu nampenda sana. Ukiacha mambo yake, lake penzi daima linanichanganya. Nitake nini nisipate, wangu penzi yapendi mimi ninune. Anawaambia shoga zake, langu penzi daima linamchanganya. Nitake nini nisipate, wangu penzi yapendi mimi ninune. Anawaambia shoga zake, langu penzi daima linamchanganya. Kanitoa geto, naishi kwake, ananipenda zaidi ya rafiki zake. Nampenda sana mama watoto, anavumilia nyingi zangu changamoto. Yani la kidume ndani naleleka, bila kala mtoto ndani kaniweka. Yani la kidume ndani naleleka, bila kala mtoto ndani kaniweka. Na kama dede nasimama dede, anataka kila siku ni mbebe. Yani dede nasimama dede, anataka kila siku ni mbebe. Fimbo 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 na mchapa fimbo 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 fimbo, yani kila mtindo. Fimbo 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 na mchapa fimbo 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 fimbo, yani kila mtindo. Basi twende, basi mana kanyaga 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 kanyaga, twende kanyaga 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 kanyaga, twende kama jeshi yo, kama jeshi yo mama, twende kama jeshi yo, kama jeshi yo mama, twende vidale kivo vidale kivo vidale kivo vidale kimama vidale kivo vidale kivo vidale kivo vidale kima. Basi nipe kila kitu unachohisi kwangu mimi kinafaa. Chumba nipe kila kitu, tena kwenye kiza wangu washa taa. Tabia na mwenendo kwa moyo wangu umeshusha mjengo. Kuwa nawe ndo lengo, achana nao wanapenda skendo. Tabia na mwenendo kwenye moyo wangu umeshusha mjengo. Kuwa nawe ndo lengo, achana nao wanapenda skendo. Basi mama hapo hapo lipo lipo cheza kwa huzuni, mbwembwe nyingi lakini mkono shavuni. Basi mama hapo hapo lipo lipo cheza kwa huzuni, mbwembwe nyingi lakini mkono shavuni. Basi mama kwa huzuni tena, kwa huzuni kaka, kwa huzuni kaka, kwa huzuni twende mama, kwa huzuni tena, kwa huzuni dada, kwa huzuni tena, kwa huzuni. Basi mama hapo hapo lipo lipo cheza kwa huzuni, mbwembwe nyingi lakini mkono shavuni. Hapo hapo lipo lipo cheza kwa huzuni, mbwembwe nyingi lakini mkono shavuni. Basi mama kwa huzuni tena, kwa huzuni kaka, twende kwa huzuni tena, kwa huzuni.
Okay, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na uko poa kabisa. Ni matumaini yangu umeshashuhudia moja kati ya talanta zilizoko mtaani. Wengi tunafahamu nguvu iliyopo mtaani saizi ya muziki wa Singeli. Huyu ni moja kati ya wana ambao nimekuta, of course yuko very talented, Bize Kijiweni. Tutapiga naye story, yeye anaitwa nani na huenda akawa mliisi wa wale ambao wameondoka umakondeni. Brother, mambo vipi?
Kama kawa, imetulia sana.
Fresh. Hongera sana mwanangu.
Shukrani sana.
Mziki wa Singeli unaaminika kama ni moja kati ya mziki wa wahuni sana. Hii vipi? Kwa nini ulichagua Singeli na si aina nyingine ya mziki?
Hayo ni mawazo ya watu kwa kuamini kwamba mziki wa Singeli ni kazi ya uhuni sana, lakini kwa kwetu wenyewe wasanii hatuamini kwamba mziki wa Singeli ni kazi ya uhuni sana, bali tunafikisha ujumbe ile kutumia Singeli.
Nimesikiliza mashairi hapa design kama unamtetea kijana mmoja anayependwa, lakini mbona kuna mandhari kama za kulelewa hivi? Unaamini kwenye hiyo section mzee?
Naamini.
Unaamini?
Naamini.
Kwa hiyo akijitokeza jimama hapa akikulea fresh.
Kikinda tunakinda tu vizuri.
Au ndio?
Ne, kama kawa.
Kwa faida mtazamaji wangu unaitwa nani mzee na hapa tuko wapi?
Na hapa mko Tabata, na mimi naitwa Liza Kiisa, kwa jina la kipaji ni Smart Riser.
Smart Liza.
Of course.
Smart Liza ni mwenyeji wa wapi? Ametokea wapi? Je, ni mzawa hapa au imekuwaje?
Mimi nimetokea Songea kwa mama yangu, Zanzibar kwa baba yangu.
Okay.
Ya, na hapa nipo kwenye kazi Bongo.
Huenda mtu akakuona unafanya music akahisi unategemea mziki peke yake. Vipi, ni kuna kitu kingine ambacho unakifanya mbali na muziki?
Ya vitu vingi ninavyofanya mbali na muziki, kwa sababu bado kuna changamoto kidogo, ndio maana nafanya shughuli zingine mpaka nitaposimama vizuri naweza kujibeba mwenyewe sawa sawa.
Okay.
Naam.
Shughuli yako kubwa ambayo inakufanya uingie studio, upate kula na mambo mengine kama hayo ni shughuli gani?
Ni mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo. Naam.
Laser Classic, am I right? Yes?
Ni Smart Riser.
Smart Riser, okay, sawa. Smart Riser. Kwa haraka haraka napenda nifahamu kidogo historia yako ya muziki, umeanzia wapi na kama umeshawahi kurekodi ilikuwaje?
Ya historia yangu ya muziki nimeanzia 2003. Nimeanzia 2003 na nimeshawahi kurekodi audio kama 6, video 2.
Video mbili. Wow, ushafanya video kabisa.
Nimefanya video 2.
Na zote ni mandhari ya Singeli.
Kuna Bongo Flava na Singeli. Kwa sababu mimi naimba Bongo Flava na Singeli.
Okay. Safari yako ya muziki kidogo imeanzia wapi? Hapa hapa mjini au tangu ukiwa Songea au Zanzibar?
Toka nikiwa Zanzibar. Nasongea pia kwa sababu hizo sehemu zote mbili ambazo nakuwa nakwenda. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kumekuwa na wimbi kubwa sana saizi kwamba kila msanii anataka ili uweze kutoka ama uweze kufika sehemu lazima uambatane na kundi fulani na timu fulani na recording label fulani. Vipi kwa upande wako, umeshajaribu kujikanyaga na kutafuta mtu yeyote ambaye anaweza kukushika mkono?
Yeah, nishawahi kufanya na bado ninafanya, ila bado sijapata nafasi.
Ulifanya kwa nani na nani?
Kufanya kwa Konde Boy Blaza, kafanya na kwa Kiba. Naam.
Tuanze na kwa Konde Boy. Konde Gang kuna watu wanaondoka saizi. Wewe kwa nini unashawishika kwenda pale wakati watu wanaondoka?
Upande wangu mimi naamini kwa wao wanaondoka na hisi riziki yao imeisha. Ila mimi ndo sio sababu ya kukata tamaa nisiende kisa wenzangu wanaondoka. Kila mtu na riziki yake na upepo wake. Naam, naamini hivyo.
Wanasema lakini wanaondoka kwa sababu pale chenga hamna mtonyo.
Hamna kitu kama hiko. Bro hawezi kuwa hivyo. Na ukiona hivyo labda wao ndo wamezingua.
Kweli.
Kabisa yani.
Wengine wanasema Mwamba design kama seriousness kwenye music, biashara ya muziki haipo sana, yuko busy kujimonita yeye kama yeye, ameshindwa kuongoza wadogo zake na ndio maana inafikia hatua wengine wanaondoka. Wewe unalionaje?
Bro, Konde Boy hawezi kushindwa kuongoza wasanii wake. Yaani ukiona msanii ametoka kwa Konde Boy, yeye ndo ametaka kutoka. Sio yeye anaweza kumuongoza, yani hawezi kumuongoza msanii, hawezi kuwa busy akashindwa kuongoza kazi ya muziki au kuongoza wasanii wake. Mimi naamini huyu aliyotoka, yeye ametaka kutoka. Ametoka kutoka mwenyewe. Ila
Lakini Konde Gang kama inapukutika hivi, tulianza kwa Country Wizzy kaondoka, sasa hizi tunaona madogo wawili tena Chidi na Kili wanaondoka. Hili pia bado haliwezi kutuaminisha kwamba uongozi unaweza kawa hauko vizuri sana Konde Gang.
labda nikwambie kitu kimoja blaza. Kuondoka sehemu kuna mambo mawili. Kumaliza muda wako wa kuondoka au kuondoka kishari. Kwa hiyo pale kwenye macho tu ya kawaida tunaona umeondoka. Kina maana umeshamaliza muda, kama walikuwa na mkataba umeshamaliza. Wameondoka. Na
Kwa moja ya taarifa aliyoitoa Jembe ni Jembe kupitia mitandao ya kijamii haionyeshi kama jamaa wamemaliza muda wao, ila wamesema kwa sababu zilizoko nje ya uwezo wa Konde Gang imewafanya kuachana na vijana hao. Sasa hii inakujaje tena na kumaliza mkataba wakati inaonyesha wao kuna sababu ambazo zimewafanya waachane nao?
unafikiri sababu gani ikiwa mimi na wewe tuzione? Si wote tunaona wameondoka tu. Mimi nafikiri muda wao umeisha. Muda wao umeisha na wametoka, watakuja watu wengine kama sisi tunavyosafa tukakae.
Okay.
Yeah.
Unahisi unaweza ukakava nafasi ya Chidi, Country Wizzy au Kili utakapoingia Konde Gang?
Naweza nikaweza. Naweza nikaweza.
Una kipi cha tofauti ambacho unaamini unaweza ukakiofa pale Konde Gang ambacho huku hakikuwepo?
Mimi mtamu kwenye kuimba bro. Washa moto sana.
Au sio?
Sina masiala hata kidogo.
Hebu tupe akapela kidogo mbali na beat.
Yeah, haina shida. Eti kwanza we mzuri mtoto umeumbika, nikikuangalia mimacho inanitoka, una rangi ya dhahabu, mabisho wanachizika, ila kwangu Leza Boy umefika na tamba, najiona wa pekee, penzi lako tamu lafanya nijilewe, tumuombe Maulana hizi siku zisogee, mpango wa harusi maisha yaendelee, ona si unajua nakupenda, ona kwa mwingine sitakwenda, ona unanipagata oma, ona ona ninavyokonda, come back. Ya, ni kwa uchache tu.
Asante sana. Wanasema mkulima yoyote tunamsifia baada ya kumuona na jembe shambani. Vivyo hivyo msanii ni akapela, hongera kwa hicho umekiweza. Changamoto gani ambazo unakumbana nazo ukiangalia hasa wasanii nyie wachanga mnaojitafuta kwa sasa? Kubwa hasa ni changamoto gani?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi sana, lakini kwa mpambanaji sio changamoto, kwa sababu kwenye gemu ya mziki ukiacha tu maisha, yani maisha ya mziki, hata kwenye maisha yetu changamoto haikosi. Kwa changamoto tunazokutana nazo tunajitahidi kukabiliana nazo ili kuziepusha, kwa sababu Tumechagua kufanya maisha ya muziki. Kwa hiyo tunaamini tunachokikuta ndo changamoto yenyewe. Yeah.
Kubwa zaidi ambayo limewahi kukukata kabisa kwamba yani isingekuwa nishapenda mziki ila ningeacha, ulitamani hata kuacha kabisa, ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo kubwa zaidi ambayo huwezi kuisahau?
Mara ya kwanza naenda kwenye show kuchezesha mashabiki ilikuwa swala gumu sana kwangu. Na nilipigwa hata viatu. Pigwa viatu na nilibahatika kuvikwepa vingine, lakini ndio nachukulia changamoto ya kwenye game. Lakini nje na hiyo nyingine ni hizi hizi ndogo ndogo. Kulikodi unakuta unaenda pale kwa Aba, unataka Aba anataka milioni, wewe mimi underground. Nimepambana huko nimepata 300,000, anakuambia hiyo haiwezi kufanya hata kununua umeme. Kwa hiyo unarudi tena unajipanga hivyo yani.
Say, hustling till I die. Sasa ikitokea umekutana na Harmonize hapa, utamwambia nini?
Ikitokea nimekutana na bro,
Na Harmonize una kipi? Ah, okay, ukikutana na blaza zako Harmonize, maana wewe ni mdogo wake Harmonize kabisa.
yani chitoli moja, chitoli kabisa.
Au I say.
Chitoli moja. Si unaona rangi, unaona kopi? Au wewe uone?
Naona na kimo kabisa.
Kabisa mpaka mwili. Mimi sipigi jimu, si unaona? Mnyama zipo nyingi tu kama yeye tu.
Au sio?
Na mimi naamini kwamba nikikutana naye bro mwenyewe atakujibu ashalipata.
Kwamba mdogo wangu.
Ni kwamba mdogo wangu amekuja, tunaingia doxi, tunaandika mikataba, tuna chill pale, mazingira mengine yanaenda. Ila bado sijapata bahati ya kukutana naye.
Haya, mimi nakuachia nafasi Harmonize ama yeyote aliyo karibu na Harmonize amfikishie ujumbe ambao wewe unataka kumwambia. Hebu zungumza na Harmonize.
Yeah. Bro, mdogo wako hapa Lizer Issa, nadhani unaona jinsi ninavyowaso kukutafuta na sina ombi kubwa. Hitaji langu ni kufika kwako. Bado nakuja lakini sikupati, ila nitapofika nitakwambia mengi zaidi. Mimi nachoomba unipokee, mdogo wako nakuja.